Mwaka 2019 ilikuwa mtu akigombea mtaa akawa peke yake, au watu wakiteka wagombea wengine, au ukaambiwa umeandika vibaya jina la chama ukabaki peke yako, unatangazwa umepita bila kupingwa. Kwa mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika bungeni, hakuna tena kupita bila kupingwa. Ni hatua kubwa. Miaka ya nyuma ilikuwa rais anaweza akaamka akaamka asubuhi mkasoma mkeka wa Zuhura Yunus ametangaza tume ya uchaguzi. Sasa hivi hilo haliwezekani, lazima watu waingie katika mchakato. Ni hatua kubwa na ni hatua ambayo tunapaswa kuichukua, kuipongeza na kudai mengine zaidi ili tuweze kuboreka zaidi hatua kwa hatua. Kumpelekee salamu Mheshimiwa Rais kwamba tunatambua na kuthamini na kuheshimu hatua hizi kubwa ambazo tumezifikia. Lakini tunaomba umwambie Mheshimiwa Rais, Zanzibar hapako sawa. Tunaomba tusaidiane tumalize mzunguko huu, yani cycle of violence, kila miaka 5 kule Zanzibar. Tungependa uchaguzi ujao Wazanzibari waende kupiga kura zao bila kupoteza maisha yao. Inatosha, inatosha, inatosha. Karne ya 21, kwa nini mtu apoteze maisha kwa sababu ya kura? Kwa hiyo tunaomba sana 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 viongozi wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar.